Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na habari nyingi sana kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo kuna mtanange kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu FC ambayo mechi hii ni kubwa sana katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao watachezeka mchezo huu katika uwanja wa Mkapa Stadium. Na kutajia hapa lineup ya timu ya Simba ambayo leo itaingia kuvaana na Ihefu. Goalkeeper anakaa Manula, namba 2 anakaa Kapombe, namba 3 anakaa Hussein, namba 4 anakaa Onyango, namba 5 anakaa Ame, namba 6 anakaa Juma, namba 7 anakaa Bwalya, namba 8 anakaa Ndemla, namba 9 anakaa Kagere, namba 10 anakaa Chama na namba 11 anakaa Mukson. Lakini pia vile vile katika upande wa sabu kuna Kakolanya, kuna Kameta, kuna Gadiel, kuna Dilunga, kuna Kahata, kuna Mugalu, lakini pia vile vile kuna Miraji. Katika kikosi cha Ihefu FC ambacho nacho leo kitaingia katika kuivaa Simba, katika upande wa goalkeeper kuna Deogratus Munishi, lakini pia vile vile kuna Mando Mkubwa ambaye anakaa namba 2, Omari Kindamba namba 3, Wema Sadoki namba 4, Michael Masinda namba 5, Samuel Jackson namba 6, Juma Mahadhi namba 7, Will Mgaya namba 8, Andrew Simchimba namba 9, Omari Hamisi namba 10 na Joseph Mahundi namba 10. Kocha ni Zuberi Katwila na Temi Felix. Lakini pia vile vile katika upande wa sabu kuna Isahaka Joseph, kuna Jeremia Katula, kuna Tepsi Evansa, kuna Oscar Masai, kuna Godfrey Kitenga, lakini pia vile vile kuna Joseph Kinyozi na Isa Ngoa. Hao ndio kikosi cha EFFC. Mimi nakukumbusha tu wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, like na kucomment kuelekea kwa mchezo huu mkubwa na mchezo wa kiaina yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kujina mimi naitwa Chibwaga, usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata stories na matukio mengi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.